Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maimartha amedai kwamba Khadija Kopa bwana amejaribu na alijaribu kwa namna zote, kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba ndoa ya Zuchu na Diamond Platnumz mgogoro unaisha, kwa sababu unaambiwa kuwa mgogoro ule wa Diamond na Zuchu haukuanza siku ile ya birthday party ya Mama Dangote, bali ulianzia kule siku ya Retro Tour kule Mbeya, ambako Diamond alienda na dansa wa Zuchu na Zuchu hakupenda. Hapo ndipo ambapo ugomvi ulianzia. Kwa hiyo kwenye birthday party tayari wale watu walikuwa haongei. Sasa unaambiwa kuwa Maimartha anadai Khadija Kopa alijaribu kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba hawa watu wanakuwa sawa, ukizingatia tena Zuchu ni mjamzito na nini. Kwa hivyo mama alikuwa anajitahidi kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba ugomvi wanaomaliza Diamond na Zuchu. Lakini unaambiwa Maimartha anasema Diamond hakutaka kabisa kumsikiliza mama mkwe wake, mama yake Zuchu. Unaambiwa mara kadhaa mama Khadija Kopa alikuwa anaenda pale ofisini kwenye ofisi za Wasafi Media akitaka kuzungumza na Diamond Platnumz, lakini Diamond alikuwa hampi sikio kabisa, anampita kama hamjui vile. Muda mwingine anampita hata bila kumsalimia kabisa. Mama Dangote, eti Mama Dangote, Khadija Kopa amekuwa akijaribu kumpigia simu Diamond, lakini Diamond hapokei simu. Khadija Kopa amekuwa akijaribu kumtumia meseji Diamond, lakini Diamond hazijibu zile SMS. Yaani ni kama vile hazioni kabisa. So hii ni kuonesha kwamba Diamond bwana ni kama hataki pia kurudiana na Zuchu au kumaliza ugomvi wake na Zuchu, licha ya mama mkwe wake kujaribu kujitahidi kwa namna zote ambazo mama mkwe aliweza, lakini Diamond hakutaka kabisa kumsikiliza mama mkwe wake. Unaona bwana, hakutaka kabisa kumsikiliza mama mkwe wake. Tumsikiliza hapa Maimartha.
Inasemekana kwa sasa Diamond Platnumz akiulizwa kuhusiana na haya yanayoendelea na jina la Aaliyah likitajwa, yeye anajibu niachieni Aaliyah wangu, yeye ndio kila kitu changu kwa sasa. Jamani, imebidi nimpigie Zuchu. Nataka Zuchu aongee mwenyewe, kwani inasemekana waligombana tangu. Mnaikumbuka retro ya Mbeya, ile show ya Mbeya ya Diamond Platnumz? Hiyo siku ndo waligombana, wakachuniana, kila mtu akawa hataki kumwona mwenzake, mpaka jana bomu linakuja kulipuka. Na haikuishia hapo, inasemekana Mama Zuchu, yani malkia wetu, alienda mpaka Wasafi, lengo ikiwa ni kumwona Nasibu ili ampatanishe na mwenza wake, lakini inasemekana Nasibu alimpita, hakutaka hata kuzungumza naye lolote Mama Zuchu. Imagine. Na unaambiwa mara kadhaa Zuchu amekuwa akimpigia Mondi simu, lakini Diamond hapokei. Anamtumia message lakini Diamond hajibu.
So ndo hivyo Maimartha anasema Khadija Kopa amejitahidi sana kadri ya uwezo wake, lakini ndo hivyo Diamond hataki kabisa kumpa sikio. Da, I say. Na Zuchu pia amekuwa akimpigia simu Diamond, lakini Diamond ndo hivyo hataki kushika simu. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Maoni ya watu ni mengi sana. Huyu hapa anasema kweli simpendi Zuchu, ila wasimfanyie hivyo jamani, ana mimba. Ila pia Nasibu hawezi mpita Khadija Kopa kwa dharau hivyo. Jamani hapana kabisa. Huyu anasema kwamba kwa nini umpendi Zuchu? Mimi nampenda Hamisa ila siwezi kusema simpendi Zuchu. Huyu anasema hata mimi nakataa, hawezi mpita, ni uongo. So watu wanabisha kwamba Diamond bwana hawezi kumpita Khadija Kopa kama hamjui vile. Hawezi kumpita Khadija Kopa kama ambavyo Maimartha anasema kuwa anampita kama hamjui vile. Anampita kama hamfahamu. Huyu hapa anasema hata mimi nakataa ise, hawezi kumpita. Huyu anasema ile familia hawataki Mondi awe na mtu, niamini mimi. So unamuona Aaliyah ataletewa Tanasha kwamba so unamuona Aaliyah ataletewa Tanasha, niaminini mimi.
So huyu hapa anasema kwamba hata ikitokea Diamond bwana akamuoa Aaliyah, bado atamletea Tanasha ili ampe shengesha. Ataletewa Tanasha ili apewe shengesha. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema huyo Aaliyah sijui analia kwamba huyo Aaliyah sijui analia wala muda wake sio mrefu. Ngoja nivute kigoda niagize Pepsi baridi. Huyu akaja akasema wachawi kwenye 1 na 2. Huyu anasema sasa nani anayekupenda na kwamba na wana ukiulizwa humpendi kwa kufanya nini? Utajibu nini mchawi wewe? By the way, huyu hapa anamkosoa huyu aliyedai kwamba yeye bwana hampendi Zuchu. Sasa huyu hapa anamwambia kwamba wewe nani anakupenda na ukiulizwa humpendi kwa kufanya nini utajibu nini? Lakini alichokiandika sasa, jamani tusomeni jamani. Huyu anasema si walifosi ndoa acha kiwarambe. Huyu anasema nasemaje huyu? Anasema kwamba jamani lazima watu wajifunze kwani Diamond Platnumz leo haya ni mapya kwake. Anasema Zuchu alitakiwa ajue kabisa kuwa anakuingia wenzake walitoka na je walikosea wapi? Khadija Kopa aliweza kuulizwa kwamba yeye alipoambiwa na mara ya kwanza na Zuchu kwamba anaolewa au yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, kipi ambacho alimwambia Zuchu? Khadija Kopa akasema nilichomwambia ni kwamba utaweza. Kwa sababu yule ni star. Khadija Kopa anasema akamwambia mtoto wake kwamba yule ni star, anapendwa na kila mtu, utaweza? Utaweza? Manake Khadija Kopa yeye aliona hilo mapema kabisa. Ndio maana akamuuliza mtoto wake swala la kwanza kabisa kwamba utaweza? Cause yule ni star, anapendwa na kila mtu, utaweza?